JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Hii ni JPS TV Online kwa pamoja kupasha. Mimi nataka Mama Depi Shakira, tumekuletea mtu muhimu hapa special. Bisho la Canada au sio? Nyuma kamera, Malki au sio? Asante sana kwa kufuatilia kipindi hichi na usisahau kufuatilia mpaka mwisho. Hii ni JPS TV. Mambo vipi?
Poa.
Poa.
Eh.
Umepoa?
Sijapoa.
Wa moto sana au sio?
Eh.
Moto wako na uko vipi?
Moto wangu.
Yeah.
Eh.
Unatokana na nini yani?
Ah. Ah, hiyo haikuhusu.
Inaweza kivipi?
Ah, we haikuhusu. We fanya kazi yako tu.
Yeah. Okay, ila si watu wangetaka kujua.
Watu
Bisho la Canada na moto wake.
na wenyewe haiwahusu.
Okay.
Eh.
Okay, una kipi gani ambacho cha kuambia wadada hapa nyumbani?
Watulie, maana wengi wanakurupuka. Hawaelewi maisha ni nini.
Okay.
Yeah.
Wewe ambao unaelewa maisha ungetaka kutuambiaje?
Waambiaje? Kivipi?
Yaani wewe ambao unaelewa maisha, una kipi cha kusema?
Shida kwanza maisha ni kwa haso, sawa? Lakini wenyewe wanataka yale maisha ya kukurupuka, na kinachowasumbua ni wanaume walioko Marekani. Na matokeo nyinyi wenyewe mnayaona.
Yeah.
Yeah. Wakitamani hela sana wanafanyiwa kitu kibaya. Kwa
Umepita nyuma, umeuza bodaboda.
hiyo nishauza, si ilikuwa moja ya kazi yangu, lazima nihitaji.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo uliuza shilingi ngapi?
2,600,000.
Okay. Hela ulifanya nazo nini?
Shopping.
Yeah. Zote kabisa.
Zote.
Hakuna ambao uligawa kidogo kampatia familia kama hivyo nyumbani? Vipi, unapendelea kitu gani sana?
Kitu gani?
Yeah.
Napenda wanawake.
Unapenda wanawake.
Napenda na hela.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakushawishi sana kwa wanawake?
Muonekano wa mwanamke na tabia.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wanawake wote unataka kuniambia wewe ukiona bebe fulani nikiona makalio hata akiwa mama fresh tu lakini bado wewe demu.
Tabia hiyo nzuri.
Yeah, okay. Hivi ushakutana na mwanamke mwenye tabia nzuri? Okay.
Si mke wangu pale. Mke wangu wa pili yule ana tabia nzuri.
Okay.
Yeah.
Anafanya kitu gani mpaka ifike hatua wewe mwanaume wake kusema kwamba wewe ana tabia nzuri? Ni kipi ambacho anafanya cha ziada sisi wanawake tujifunze kupitia yeye?
Kwanza unajua
Yeah.
nikisema kitu anazingatia.
Okay.
Yeah, hata kama sijasema anazingatia. Yaani ni mtu ambaye aishasoma akili yangu.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa hivyo, yani ukiwa mwanamke afu unawahi kusoma akili yangu mapema, utakuwa na mimi.
Yeah. Okay, hivi unatamani kuongeza hata wengine watatu hivi?
Natamani.
Sasa inakuwaje na wakati mke wako ana sifa nzuri, ni mpole, kila kitu anakutii na ni mwanamke mzuri, inakuwaje unataka kuongeza watatu?
So mwenyewe tu duniani. Wengi wana tabia kama hizo ila wamejificha ficha.
Kwa hiyo kuzunguka zunguka kwako hujakutana na baadhi ya moja, basi tuachane na mke wako.
Na umoja kivipi yani?
Yaani hujakutana na mwingine tofauti na mke wako, yaani mwingine ambaye ana tabia kama mke wako, hakuna ambaye ushakutana naye?
Yupo ila sijataka tu kumchukua.
Nani huyo?
Siwezi nikamtaja.
Ila sasa hivi tunasikia na mahusiano mapya.
Mahusiano mapya.
Yeah.
Na nani?
Na mwanamke?
Nani?
Mwanamke.
Nani?
Jina ndio imepotea.
Uongo.
Uongo. Wewe umetulia kwenye ndoa yako, hutaki kumchiti mke wako. Yeah. Kuna msemo ambao umepita hapo nyuma, wametoka kusema kwamba kuna mwanaume alifanyia interview, akasema kwamba wanaume wa humu kambini wanaoa ile kwa kukurupuka. Yaani sio matarajio, yani ni utoto, wanaona kama vile ni utoto utoto, wanaona kama vile ni mzaa, ndio maana waishi na wake zao vizuri, ndio maana hawapendani kama wao wanavyopendana. Sijui wewe Salome umeichukuliaje?
So mzaa, maana ingekuwa ni mzaa wazazi wangekuwa wanakataa. Labda yeye ndo ameoa kwa kukurupuka, lakini mimi sijaoa kwa kukurupuka.
Yeah.
Yeah.
Alafu tukiangalia hapo nyuma tena amesema kwamba wanaume hapa nyumbani hawana hela, na ndio maana wake zao wanarudi nyumbani, na huenda wanawake tena kurudi nyumbani, wanaume wengi wanategemea wazazi. Yaani unakuta mwanaume anaoa lakini anategemea nani? Mzazi. Na ndio maana unakuta ndoa nyingi zinavunjika, mwanamke anarudi kwao kwa sababu Ya hivyo, yani wazazi labda na yeye hakuelewana na wazazi wa mume wake, na uta mwanamke anarudi kwao. Sijui kama ni kweli na wewe kwako ishawahi kutokea.
Kusema kwenye hela, mimi sikosi hela. Sawa.
Yeah.
Na yani kwenye hela kabisa nadanganya. Mimi sikosi hela.
Yeah.
Na watu wenyewe wanajua kwa mimi na hela. Ila kuna tofauti wa hela na tabia. Mwanamke anaweza akawa na tabia ambazo haziendani na wewe au ziliendana na wewe akiwa yuko kwao. Ila nyumbani kwenu pale hazikuendana. Katembezwa.
Kwa hiyo ndio ipo, sio kweli mwanamke kurudi nyumbani kwao kwa sababu ya wazazi.
Hapana.
Ila wengi wanarudi kama dada yangu. Mimi dada yangu mwenyewe ashawahi kurudi nyumbani kwao kwa sababu ya hivyo. Ukweli alikuwa hatakiwi na mume wake alikuwa anaruhusu sana, yani kauli ya wazazi, alikuwa anazingatia kauli ya wazazi sana kuliko yeye kibinafsi. Yeye alikuwa hana maamuzi kibinafsi kama yeye.
Unajua wanaume tuko tofauti, afu familia ziko tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo familia yake inaweza kuwa haina hela au yani yeye anategemea familia yake, ila mimi sitegemei familia yangu. Watu wengi wanajua mimi sitegemei familia yangu.
Na lakini unaonekana bado kijana mdogo mdogo, watu wanasema kwamba wewe ni wale ambao wanapelekea mizigo familia zao.
Hapana, shida ya akili yangu mimi ilipanuka mapema sana kuanza kujitafutia. Ya, kwa hiyo watu wanashindwa tu kunielewa. Mimi na hela.
Ukutana na changamoto gani paka kujitafutia hela mapema?
Mimi. Yani unajua pale nyumbani kwetu tulianza na maisha mabaya. Ila tulianza kujitengenezea hali, yani wasijui kama tuna njaa na wasijui kama tumeshiba. Ya, hiyo hali ya kuchukuliwa poa ndio ilituma mpaka mimi nianze kujitafutia. Mimi nyumbani kwetu kote mimi ndo nilianzaga kuonekana kimuonekano. Alafu Mungu akaanza kubless nini, baba yangu akaanza kazi zake nini. Ya.
Sasa inahuzunisha kweli. Vipi ukipata nafasi ya kwenda Canada utafanyaje? Maana wewe ni bisho la Canada. Utafanyaje?
Furaha tu, nitasikia raha sana.
Okay. Vipi hapo tumesikia nyuma hapo kwamba una safari ya kwenda Canada?
Bado.
Yeah.
Yeah.
Ila una matumaini ya kwenda Canada?
Yeah.
Lini sasa?
Nitawafahamisha tu.
Okay, vipi ukifika kule utaonesha nini bisho la Canada? Yaani una kitu gani ambacho umeandalia cha special watu ambao wanakuangalia, mashabiki zako wewe kama bisho la Canada?
Mimi kwanza nikifika Canada watajua kwa sababu watakuwa wanaona posti zangu. Alafu mimi nita record video alafu naweka status. Namwambia kila mtu mfuasi wangu wa Facebook kwenye account yangu ya Visco OG au ya Bisho la Canada anitumie namba yake ya M-Pesa. Ana 5,500.
Okay.
Yeah.
Sio 10,000 tena jamani.
Ni 5,500.
Ndogo kwa mtu kama wewe, mtu mkubwa bana.
Si unajua ndo kwanza nimefika kule. Kule nimeanza maisha tena upya kama ambavyo nilivyoanzaga huku. Kwa hiyo
Wewe una hakika gani kama ukifika kule umaskini utakushika bana?
Maskini.
Ni bisho.
Kwa bisho, yani kule naenda kuanza tena maisha upya.
Hivi unajua maana bisho?
Maana bisho? Najua.
Maana yake nini?
Wewe unataka ujue ili ufanye nini?
Nataka nijue ila hata watu ambao wanakuangalia mbele ya kamera wajue maana ubisho ni nini. Unajua vijana wengi hapa nyumbani wanapenda kujiita mimi ni bisho, sijui bisho la kibembe, mimi ni bisho fulani, mimi ni bisho, wewe ni Visco tuseme wewe bisho la Canada. Ila wengine wanakuta bisho, bisho wa kibembe kama na hivyo. Sasa sijui hiyo bisho inatokana na nini? Na vijana wengi wanapenda kujiita mabisho, mabisho. Hatujui hiyo bisho ni nini.
Bisho cha kwanza ni muonekano. Ya, ukiwa na muonekano ni bisho. Ya. Cha kwanza hicho, mimi nikwambie tu hicho kinakutosha.
Tu ndio inatosha hapo.
Inakutosha kwanza wewe.
Ila si mtu anaweza kuwa na muonekano lakini asiwe bisho.
Hapana. Hakuna yani kwa vijana wa sisi kambini, hata huko hakuna mtu ambaye ana muonekano alafu akose kujitapa yani. Ya, amazing.
Kwa hiyo bisho ni jina la kujitapa au bisho ndio muonekano?
Bisho ni mambo mengi sana. Nikianza kusimulia hapa muda utaenda.
Kwa hiyo bisho ni hadithi.
Ya. Lazima hiyo hadithi, unajua ni kitu ambacho kinambrandisha mtu.
Yeah.
Lazima hiyo hadithi.
Okay. Sasa hivi kuna tetesi ambayo imetrend sasa hivi kwa bisho la Canada, ana kitu ambacho ameandalia. Tuachane na hiyo, ukifika Canada utapatia patia watu 5,500. Yaani kuna kitu ambacho umetuandalia kama cha unyamwezi fulani hivi. Tungetaka kujua hicho kitu ni kitu gani?
Unyamwezi yani humu mimi kama nilivyokuambia, mimi nimeuza pikipiki yangu na ila zote nimefanya shopping.
Kwa hiyo mimi humu kambini mimi ndo nitakuwa wa kwanza kuingiza kiatu ambacho Mondi ashawahi kuvaa humu kambini.
Okay.
Kinaitwa Balenciaga.
Yeah.
Yeah.
Ila Balenciaga? Nishawahi kuisikia hivi lakini ndio hiyo au ni kama subiri au sijui ni nyingine. Kuna Balenciaga fulani, kuna vijana sasa hivi wanaivaa hapa nyumbani kwetu.
Ile pale inaitwa Timberland. Kuna Balenciaga na Timberland.
Okay, Washamba sasa.
Yeah.
Kwa hiyo kiatu tuseme Mondi alicheza nayo kwenye nyimbo gani labda?
Kile pale sana sana alikuwa anafanya nacho challenge. Yeah, ukiangalia kwenye show yake moja alitupa vile vya rangi nyeusi akaitupia mashabiki. Yeah, hicho hicho.
Wewe ndio utakuwa namba moja kukivaa.
Yeah, kwa hapa kambini.
Okay, kwa hiyo umemwiga yeye Mondi.
Yeah, ni lazima, yule ni kaka yule.
Hapa nyumbani unamwiga nani?
Nyagomeni.
Nyagomeni. Bishola Kibembe. Vipi, unaotamani kuja kuwa msanii kuimba labda?
Hapana.
Kwa sababu gani?
Kila mtu ana mawazo yake.
Yeah. Okay, una neno gani ambalo unaweza kuwaambia mashabiki zako ambao wanakuangalia pale nyuma, Bishola Canada ambaye siku za mbeleni hapo tunasikia anaenda Canada?
Jambo la kuambia ni kwamba waendelee tu kufuatilia channel yenu hii hapa. Yeah. Kinawatosha hii.
Ila tumesikia kama vya Ulaya vimefungwa. Wewe unaendaje?
Mimi kwanza mimi siwezi kuwa Marekani.
Hata Canada siku hizo waende.
Hapana.
Unaenda?
Wanaenda.
Kwa tegemea siku ya 4 unaenda.
Siku?
Ya 4.
Hapana.
Okay, wewe umekataa lakini ndo habari ya mjini. Okay, hii ni JPS TV Online kwa kupasha mimi nataga mama nyuma ya kamera ni Mark pale mtu.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.